Alwy TV, ukumbusho kwa wote. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wahda wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da, amma ba'd. Hakika ni furaha kubwa leo hii kuweza kufanya ziara na kumtembelea kiongozi wetu, baba yetu, si mwingine bali ni Sayyid Hassan bin Sayyid Muhammad bin Sayyid Umar Al-Ahdali, ambaye twataraji kupata mengi katika historia ya baadhi ya wanazuoni wa Kiahdali walikotoka na kuja katika baadhi ya miji ya nchi hii ya Kenya na kueneza dini yake Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Inshallah, bila kutawilisha muda na kupoteza muda, nimkaribishe nafasi hii na uwanja huu ni wa kwake, aweze kutuelezea yale ambayo anayafahamu katika historia na tupate kunufaika na kufaidika kutoka kwake inshallah. Karibu.
Alhamdulillahi rabbil alamin, hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi, hamdan yuwafi ni'ama wa yukafi mazida, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Napenda kuchukua fursa hii, nafasi hii, ili kueleza tarehe fupi kuhusiana na ujaji wa Uislamu katika magharibi ya Kenya, inshallah kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwanza pengine tueleze ya kwamba hawa walioleta Uislamu haswa walitokea Yemen, wakipitia Kismayu, wakaingia Kilwa, halafu mwisho ndio wakaingia Pangani Bweni. Na aliyekuwa Bweni haswa ni Said Abdallah, kijana cha Said Hassan, Said Hassan wa Sabir, na kuendelea mpaka kwa mchukua Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hapo Bweni Pangani alikuweko kijana mkubwa wa Said Abdallah akiitwa Said Hassan, kupenda kutembea kidawa na kufanya biashara zake za kumwendeleza ili afikie lengo la kupeleka mbele dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mpaka akaja akafika Mumias, na hatimaye alipapenda, au pengine kwa ukaribishaji watu au kwa vile walipokuwa ni watu wakarimu, watu wakawapenda mahala pale, basi alikaa kwa muda, hivyo kusababisha watu kuingia ndani ya Uislamu, kwa kuwa kila mara alikuwa akiingiana nao, akizungumza nao, akiwapa mazawadi, makanzu na mfano wake. Basi Said Hassan alipoona Uislamu unazidi kuimarika ndani ya Mumias, akaona ni bora ende alete hawa ndugu zake waendeleze elimu na kuendeleza kazi hii ndani ya Mumias na nje ya Mumias. Mambo yote haya yamepita ndani ya miaka 1880 na kuendelea hapo. Basi akarudi kwa Upangani na kuja na Said Ahmed, Said Abdallah na Said Umar kwa Said Abdallah. Wakija safari hii ya pili walipitia Mombasa, Machakos, Lumbwa, wakaingia Ravine, wakaja Kericho, wakapitia Kisumu mpaka kutua Mumias. Lakini katika safari hii ikawa kidogo ni nzito, sababu walipokuwa wakija wamepitia barabara zao hizo za kupitia na kula mahala kupiga kambi, wakapumzika siku kadhaa, alafu wakazidi kuendelea na safari zao. Bahati nzuri au bahati mbaya, ala kule hali, walipofika Kericho wamepiga kambi, wamekaa kwa muda. Mdogo wao Said Ahmed kidogo alisikia kuondoka kwenda nje usiku kujisaidia.
Na huko huko akapigwa mkuki na Wanandi wa sehemu ile. Basi kwa jeraha ile alifia hapo Kericho. Jamaa zake, ndugu zake ilibidi wamzike, wakamzika mle mle ndani ya hema yao. Halafu baadaye wakazidi kuendelea na safari yao. Tunatizama hapa ni kwamba hawa mabwana wakubwa lengo lao kubwa ilikuwa ni dini. Leo ingelikuwa pengine mimi na wewe imani zetu dhaifu, tungeweza kufikiria ya kwamba huko tunakokwenda pengine si pazuri, ishara inaweza kuonesha kwamba pengine kuna nuksi na kadhalika, lakini hao walielewa jambo ambalo kwamba walikusudia. Na huyu bwana alhamdulillah akafa shahid, sababu alikuwa katika safari ya mambo ya dini. Basi safari hii ikaendelea mpaka Mumias, wakazidi kukaa Mumias. Sharif Hassan akakaa Mumias, Said Umar akakaa Mumias, na pamoja na wao walikuwa wazee wa kimji kutoka Pangani, kina Mwinyi Mkubwa, kina Mwinyi Dadi, kina Muhamedi na wengine wengi tu, sababu msafara wao ulikuwa ni watu zaidi ya 20. Wakakaa Mumias. Said Umar akawa kazi yake sasa ni kusomesha wale wanaoingia katika dini na kadhalika. Kwa hakika jambo zuri kubwa sana ambayo kwamba iliwasaidia sana katika kazi hii ni ile mujtama, namna ya kuingiliana na watu wa sehemu hii. Hivyo basi ikafanya rahisi watu kupokea dini kwa njia ambayo kwamba nzuri, tunaweza sema afwaja. Kuja kwao ilikuwa kabla ya wazungu ama Ukristo kuingia. Kwa hivyo ilikuwa dini ya mwanzo ni dini ya Uislamu kuingia Mumias, na watu Mumias walikuwa bado hawajakuwa na dini, na pia walikuwa bado hawajajua hata kuvaa. Kwa hivyo watu waliokuja mwanzo kuwasilimisha na kupa miongozo hata ya kuvaa, hata ya kujua sukari ni nini, ni hawa Waswahili. Na Said Hassan ndio alikuwa wa mwanzo katika kutembeza mabiashara hizi zilizokuwa zikitembezwa wakati ule. Basi walikaa Mumias mpaka ikafika wakati wake akaona arudi Said Hassan, arudi Pangani. Alipokuwa anarudi akafika Nakuru. Pale Nakuru kulikuwa kuna ndugu yake anaitwa Said Abdallah Mansab. Basi akakaa pale, basi maradhi akampatia mahala pale, akawa anaugua. Basi lakini watu wema, kuna jambo ambalo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwenyewe anajua, wanakuwa na ile ilhamu, anawapa ile ilhamu kuelewa mambo ambayo kwamba yako mbali. Said Abdallah akamwambia, ndugu yangu, mimi naomba katika maradhi haya, pengine ikija fadhila ya Mwenyezi Mungu kifo, naomba ufie hapa hapa badala ya kwenda mimi mwenyewe nikuzike. Said Hassan akamkataza, akamwambia haiwezekani, mimi nikipata nafuu inshallah nitazidi kuendelea, sababu lengo langu ni kufika Pangani Bweni. Basi anaendelea, alafu mwisho akamwambia ndugu yake, basi acha nikufundishe dua ambayo kwamba utakapokuwa unaisoma unaikariri kila mara, huenda hasa Mwenyezi Mungu akakukubalia. Basi alikuwa akiendelea akiendelea, kila mara Said Hassan anamwambia bado Mwenyezi Mungu hajakubali bado. Mwisho akaja akamwambia, lakini naona dua yako imekubalika, kwa hivyo mimi kadari ya Mungu haijulikani ni lini, lakini mimi nitabaki hapa hapa. Na hapo nyumbani mama alikuwa mjamzito, mke wake Said Abdallah. Ikapita muda, anauliza Said Hassan, hebu huyu mama amejifungua? Anamwambia bado. Amejifungua bado, kila kucha bado bado bado. Mwisho akamwambia, lakini unajua ndugu yangu ananicheleweshea safari yangu. Mwenye wasemaje? Yeye ananicheleweshea safari yangu. Basi kilipofika wakati Mwenyezi Mungu akamjalia huyo mama akajifungua mtoto wa kiume, na huku Said Hassan pia ndio akakata roho akafa, akazikwa Pale Nakuru, na ndio kila mara kila mwaka sisi huenda mahala pale kwenye hauli tukafanya ziara na tukasoma maulidi kwa ufupi. Hapa Mumias Said Omar anaendelea na dawa, lakini kazi nzuri ambazo kwamba walizozifanya, walitoa waalimu wa kwenda sehemu tofauti tofauti. Kuna Sayyid Abubakari alitumwa Bungoma, kuna aliyetumwa Kisumu, kuna aliyetumwa mpaka Nairobi, kuna aliyetumwa Kacheliba. Wakaeneza dini ya Mwenyezi Mungu kwa namna hii, na Uislamu ukaenea ndani ya Mumias, Uislamu ukanawiri ndani ya Mumias, ikawa hata population kubwa ndani ya Mumias ni Waislamu tu. Iliyoleta madhara kidogo ni wakati shule Wakristo walipokuja waliweka shule, halafu ikawa yule anayetaka kusoma Kizungu lazima achukue jina la Kikristo. Sasa kuna wale waliokataa kwenda kusoma na kuna wale waliokwenda wakachukua jina lingine. Sasa hawa wengine wakabaki kuwa ni Waislamu, wanachukua tu jina ya wale, lakini kuna wengine ambao kwamba walichukua jina na wakenda kabisa. Hivi ndio haki uhalisi wa mambo. Saidi Hasani hapa Mumias aliweza kusilimisha mpaka Muhammad Nabongo Mumia ambaye kwamba baadaye akaitwa Muhammad. Na hii ilikuwa katika siku moja katika Idi, sababu walikuwa wanakwenda kila mara, wanatembea, wanamtembelea, wanampa mazawadi na kadhalika. Sasa wamekwenda siku ya Idi na mazawadi yao hii, na ndio siku hiyo Nabongo Mumia alideclare kwamba mimi pia nataka kuwa Muislamu, akachukua jina la Muhammad. Hii ilileta mpaka ndugu zake wakasilimu wale katika ukoo wake kubwa wakaweza kusilimu, kina Murunga, wakaitwa Suleiman Murunga, kuna aliyoitwa Omari na kadhalika. Ilizidi kusaidia katika kuleta Uislamu kuimarika ndani ya Mumias. Saidi Hassan pia kazi kubwa ambayo aliyofanya, mufti wa mwanzo Uganda akiitwa Sheikh Shuaibu Semakula. Sheikh Shuaibu Semakula mwenyewe alikiri ya kwamba yeye alisilimia Mumias chini ya Saidi Hassan akiwa Uganda mbele ya wazee, akikiri ya kwamba yeye alikuwa kiongozi ndani ya dini ya Kikristo na aliyemsilimisha alikuwa Sharifu Hassani. Basi natumai kwa haya machache yatosha kwamba Uislamu wa sehemu hizi waliofanya kazi kubwa ni hawa bwana wakubwa hao wa asili ya Kiahdali waliotoka Yemen, wakipitia Kismayu, wakapitia Kilwa, wakapitia Pangani Bweni, wakaingia tena. Safari zao zilikuwa za shida, za dhiki, sababu sio kuwa wanapanda, hakuna kipando kabisa. Miguu yao ndio iliyokuwa mapando yao, wakafika. Na licha ya kuwa kulikuwa na matatizo barabarani, kuna wanyama, kuna watu wabaya na nini, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwasaidishia kulingana na nia hiyo na lengo lao, mpaka wakafika wakaweza kutekeleza dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii basi kwa sisi pia tunataka tuchukue mifano hii ya hawa watu, walikuwa wakifanya kazi ofisi gani, walikuwa wakienda wanakwenda kwa nani, wanakwenda nchi ya nani, lakini wanakwenda wakimtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Mwenyezi Mungu huweza akaweza kuwasahilishia mambo yao yakawa. Innamal a'malu binniyati wa innamal likulli imri ma nawa. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alwi TV, ukumbusho kwa wote.